Nandi na aramuriri giti kia MCA Nkuene Ward Brian Songwa Gitonga aciumiritie na kumeneria thirikari ni kiria akuga project iria thirikari ikubanga kureta aja ndene ya kaunti ya Meru ti kuguna mwananchi kinya anini. Nkuruki no kwithirwa akimeneria thirikari nontu bwa wendi bwao gwaka nyomba ya rais, kieni kia ndege na kinya nkuruki golf course na aja mwitune jwa Imenti. Ni kiria augite ati nandi into biu bio ithatu gutikio gikumba kwithirwa gikiguna mwananchi kinya kimwe, na ariuga kikomba kwithirwa gikiguna atongeria ki kiatumi ukuigua baciumiritie na kuringa ndebe ya into biu bithatu bakuretwa ndene ya kaunti ya Meru nontu ibaijibo bakaguneka na ti mwananchi jara Mwenda Kinoti atariria.
Muruiri giti kia mujumbe wa Nkuene gicigo bunge gia South Imenti niwe Brian Gitonga akiaria mathikone ntere cia Taita Nkubu gicigo kiu ni ameneretie mirandi ya waki bwa gikaro kia rais, kieni kia ndege na golf course mwitune jwa Imenti, akiuga kinya atongeria ni babati gwikaga mobatu ja bata kiri mwingi mbere.
Na leo hii nataka kuambia viongozi wetu hapa Meru ya kwamba hao viongozi ambao tumechagua viongozi ambao hawajali maslahi ya mwananchi. Mimi nikiwa kiongozi wa hapa, mimi nataka kupinga hiyo mswada ya State Lodge ambayo inataka kuletwa hapa Meru. Tukiwa wananchi tunasema Meru iko na mashamba mingi, na kama wanaonelea ni heri wakate msitu wetu ndio walete State Lodge, hiyo kitu tunatupilia mbali, na sisi kama wananchi hatutaki mambo kama hiyo. Meru iko na mashamba ambazo hazifanyiwi kazi. Serikali iko na pesa, ichukue zile mashamba ambazo ziko idle ndio wajenge kule State Lodge. Kitu ya pili, mradi ya Ebola. Sisi kama wananchi hatutaki magonjwa hapa Kenya. Mradi ya Ebola ambayo inataka kuletwa hapa Nanyuki, watu wetu wa Meru wanatoka hapa Meru wanaenda kule Nanyuki, wanafanya kazi wanarudi. So maneno ya hiyo sisi hatutaki. Wacha hii serikali tuachie maisha yetu na sisi tuishi kwa amani, si ni hivyo? Kitu ingine ambayo nataka kuongelea ni mradi ambayo inaitwa ukiangalia Meru, ng'ombe za Wameru, sisi ng'ombe zetu mingi zimeibiwa. Hatujaona kiongozi ambaye amejitokeza kutetea maslahi ya wananchi. Kwa hivyo sisi tukiwa hapa tunasema viongozi ambao tuko nao kwanza wapiganie Meru County, tukuwe na amani, ng'ombe zetu zisiibiwe, watu wetu wasiuliwe.
Kagitene kau nioritie mbeu mbithi nabo batikethira bagitumirwa buthuku ni asiasa.
Wewe kama kijana, tafadhali tusitumike vibaya. Vijana tuache kutumika vibaya. Usipewe pesa shilingi 2, 3 ili ukuje uharibu mikutano. After all, ukiruhusu hiyo maisha yako, ukipoteza hiyo maisha, ni mama yako na baba yako na nyinyi ndio na familia ndio wataenda hiyo hasara. So nataka vijana tusikubali kudanganywa na hawa wanasiasa, kununuliwa na kupewa pesa kidogo kidogo, alafu kuenda kufuruga mikutano.
Na kuma antune jegie mitugo ya aritwa kwithirwa bakiagagia thiri macukuru, ni arombete aciari kwithirwa bakiaraniria na ana bao ondi berigiri kwija rutha rwa midterm.
Mimi nataka kuambia wanafunzi wa wazazi, watoto wanapokuja midterm, keti chini na mtoto wako, awe kijana awe msichana, tafadhalini ongelesha hiyo mtoto wako, umu advise. Haswa angalia hii mambo ambayo imefanyika kule Utumishi Academy. Shule ya utumishi, watoto wamechoma shule na vifo vimefanyika. So nataka wazazi wote muongeleshe watoto, tuongeleshe watoto wetu ili watoto wetu wawe na nidhamu na wakae wakijua ile shule ambayo wamechoma ama wakichoma zile mashule, apart from wao kumaliza masomo, kazini zao watoto wengine wao watasomea kwa hizo shule. So wasichome mashule na watoto wakuwe na nidhamu mzuri. Wazazi, ongelesheni watoto wenu vizuri. Tuketi na watoto, tusiache watoto warandarande.
Nkiripotera Nyambene TV kuma gicigo bunge gia South Imenti, mbitawa Mwenda Kinoti.
Tugite na mbere ona riboti yu bado ni ati gavana wa kaunti.